Tazama jambo hili, maadui zako wa leo waliwahi kuwa marafiki zako siku za nyuma.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Angalia, tunaye Yesu hapa na wanafunzi 12.
Ndio.
Kwenye wanafunzi 12 tunaenda kugawa matabaka manne.
Ndio.
Tabaka la kwanza ni aina ya marafiki wanaitwa kina Yuda. Hawa marafiki wanakuingiza wewe kwenye matatizo. Yuda alimuingiza Yesu kwenye matatizo. Hawa ni aina ya marafiki watakuingiza kwenye matatizo. Tabaka la pili ni marafiki wanaitwa kina Petro. Watakwambia tuko na wewe, tuko na wewe, tuko na wewe. Wako tayari kuua. Tatizo linapokuwa kali Wanakimbia, wanakukana.
Wanakimbia.
Hatukujui huyu. Yesu alikanwa na Petro.
Ndio.
Aina ya tatu, tabaka la tatu ni marafiki wanaitwa kina Yohana. Wewe uliwapenda, Yesu alimpenda Yohana. Kuna marafiki beloved sana.
Beloved son.
Kuna marafiki wewe unawapenda, lakini tatizo linapokuja hawazungumzi. Yohana hakuwahi kuzungumza chochote, na yeye ndo alipendwa. Alikuwa anakaa kifuani mwa Yesu, hakuwahi kuzungumza jambo lolote lile. Umeshaona? Alafu kuna tabaka lingine. Hawa ni kundi la mwisho, kundi la nne, wale tisa, wanafunzi tisa. Wale hawakuwahi kutoa pole, hawakuwahi kutoa hongera, hawakuwahi kutoa nini. Kuna kitu Yesu alivyofuatwa na ndugu zake na mama yake.
Ndio.
Yesu alisema jambo moja. Akasema ndugu zangu ni hao wanaolisikiliza neno.
Ndio.
Lakini matatizo yalipokuja, hata kwenye mazishi kule kwenye msiba hawakwenda. Walilala wote mbele.
Walikimbia.
Penda watu wa nyumbani kwako. Wewe sio Yesu. Mimi nazungumza na wewe kwa sababu wewe sio Yesu. Ndugu zako wamekuja, wewe unaendelea kukaa na marafiki unasema hao ndio ndugu zangu. Unaoshinda nao bao unasema ni ndugu zangu. Lakini utapokuwa pale hospitalini umelazwa Mount Meru KCMC, amna ambao unaita ndugu zako watakuja. Ni mama yako ambao na kaka yako na baba yako ndio watakuja.
Ndio watakuja.
Marafiki wote wamelala mbele. Daudi anasema kitu kimoja. Anasema kama ingekuwa ni adui yangu, Zaburi ya 55 mstari wa 10, kama ingekuwa ni adui yangu ningevumilia. Lakini anasema ni wewe rafiki yangu. Tulikuwa tunapeana shauri tamu, ni wewe rafiki yangu umenitenda haya. Biblia inasema afanyie marafiki wengi anajitafutia uangamizi mbeleni.
Uangamivu wake mwenyewe.
Uangamivu wake mwenyewe. Kwa hiyo ukiniambia leo mimi na marafiki wengi, maana yake lugha unaoitumia ni kusema kwamba mimi na maadui wengi mbeleni. Penda watu wa nyumbani kwako. Watu watakuacha.
Kwa Apostle kuna neno linasema kwamba asiyependa watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko
Ni mbaya. Ni mbaya. Penda watu wa nyumbani kwako. Chunga watu wako. Watu wa nyumbani kwako ndio watakuhifadhi.
Watu wa nyumbani kwako.
Ndugu zako ni wale wa nyumbani kwako. Sio wale unaokaa nao bao unapiga nao story. Wewe sio Yesu. Yesu alikuja akawabadilisha. Sasa wewe huwezi kuwabadilisha marafiki zako.
Kama Yesu alishindwa,
basi ingekuwaje? Alirudi akakuta wanaendelea na shughuli zao. Power.
Wamerudi kuvua samaki.
Tafanyaje? Wamerudi kuvua samaki. Wameendelea na ratiba zao. Wapende watu wa nyumbani kwako.
Apostle, nimekuelewa.